Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Hatimaye viongozi maarufu wa chama cha Azimio la Umoja wameanza kumgeuka kiongozi wao Raila na hata kuanza kutuma pongezi zao kwa Ruto na kuonyesha uaminifu wao kwa rais mteule William Samoei Ruto. William Ruto amepata ushindi mkubwa baada ya mshirika wa muda mrefu wa Raila Odinga hatimaye kuamua na kuahidi kumuunga mkono huku akimpongeza wakati wa uamuzi wa mahakama ya juu. Katika taarifa kwenye akaunti yake ya Twitter, wakili wa jiji Donald Kipkorir alisema kuwa atatii urais wake William Samoei Ruto huku akikumbuka jinsi alivyomuunga mkono Raila tangu mwaka wa 2005. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyopakia kwenye mtandao huo wa Twitter, Donald Kipkorir alisema hivi: Dear William Samoei Ruto, congratulations on being our fifth president. As a lawful citizen, I hereby pledge my allegiance and loyalty to your presidency. Dear Raila Amolo Odinga, since 2005, I gave you all my total and absolute support. You are the president Kenya will forever miss. Haya yanajiri siku chache baada ya Kipkorir kushutumu kundi la wanasiasa wa Azimio kwa kupotosha Odinga na kusimamia vibaya ombi lake la 2022 na kuacha wawili hao mahakamani wakipinga ushindi wa rais mteule William Ruto. Vilevile, COTU Secretary General kwa jina Francis Atwoli ameweza kufuata na pia kumpongeza Dr. William Ruto kwa ushindi wake, huku akidai kuwa timu ya COTU kwa ujumla ilikubaliana kumpongeza yule ambaye mahakama ya juu itamtangaza kama mshindi wa kesi hiyo. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya KBC, Francis Atwoli alisema hivi: During the COTU Kenya Executive Board meeting on 17th August, we resolved that immediately after the Supreme Court judgment, we must thank and congratulate the victor. Consequently, we congratulate President William Ruto. We appeal to workers and Kenyans in general to remain peaceful. Ndani ya muungano wa Azimio, vyama vingi vimepinga kutendewa vibaya, huku baadhi yao wakijitokeza kwa ujasiri na kutangaza kuunga mkono Kenya Kwanza na rais mteule William Samoei Ruto. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha uweze kubonyeza like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.